Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma. Tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba, tatizo mahaba. Mola muhurumie, mahaba, Mola msaidie, muepushe na adhabu, muepushe na adhabu. Mambo mengi yashatokea, changamoto nyingi kashapitia.
Jomba Ombeni,
Naam.
mzigo ambao umeniagiza huu hapo.
Ona furaha.
Hatari.
Weka mfukoni. Vipi Douglas? Hutaki hela? Au unarudisha kwenye kibubu? Niweke kwenye kibubu?
Jomba Ombeni, hizo dharau hizo.
Naam.
Yaani haiwezekani mimi nilete pesa zote hizo afu nipatie mimi shilingi 50,000 tu. Mimi na mahitaji chungu mzima ya kutimiza, tafadhali ongeza hela hiyo bwana.
Douglas. 50,000 ndogo? Tena hujatolea hata jasho. Wenzako wanahangaikia usiku na mchana, wanafanya kazi nzito, wanabeba zege na waipati. Unakataa hela? Shika hela.
Mjomba, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeriziki maisha yangu. Yaani kitendo cha kuingia pale dukani kuweza kuchukua hizo pesa sio jambo dogo. Yaani kwa mfano mimi ningekamatwa na kupigwa pale mpaka kufa, sijui ingekuwaje. Acha masiala, ongeza hela bwana hiyo.
Douglas, swala la kuonekana ukiwa na mimi Ombeni, sahau. Shika hela.
Ongeza hela mjomba hiyo. Oa mjomba, yaani mimi nakuapia haki ya Mungu, mimi siku nyingine sitoi mguu wangu hapa kupeleka huko kwenye vibanda kuchukua pesa za watu. Nakwambia hivyo, mimi utaniona mbaya hapa, nakwambia hivyo.
Douglas, wanaume wasisi hela na kwenye pesa hakuna udogo.
Vijana hongereni, ripoti zenu nimeziona ziko vizuri, hongereni sana.
Asante sana madam.
Na ningependa kujua ni changamoto zipi mnazopitia katika uelimishaji rika?
Changamoto ni nyingi sana madam tunazopitia, hata vile vile hatuna vifaa kama vile hatuna vipeperushi. Ni hiyo tu changamoto yetu.
Changamoto ya pili, elimu ya kutosha juu ya hiki kitu tunachokifanya hatuna. Kwa hiyo tunahitaji mafunzo zaidi.
Na changamoto ya tatu kubwa kabisa ambayo inatuumiza mitaani na katika familia zetu, tunaonekana hatuna kazi za kufanya, kama vile tunapoteza muda tu. Unakuta kuna muda unapita njiani unaelekea Ukuyusi, watu jamaa mnamuona yule mdada anaelekea kufanya nini? Aenda kupoteza muda tu, hana hata anachokifanya. Yaani kiufupi inaniumiza mimi kama mimi, inaniumiza.
Na mimi changamoto yangu nikirudi nyumbani naambiwa nitoe hela chakula kama vile unga, mchele, maharage. Wanajua tukija huku tunalipwa, kumbe hatulipwi.
Poleni sana vijana wangu.
Asante sana.
Na mnajua kabisa kwamba mlipitia mafunzo ya kuelimisha, kujitolea. Kwa msikate tamaa. Nawapeni moyo sana, mjitume, matunda yenu yapo, mtakula, mtaenjoy.
Msikate tamaa.
Asante sana madam.
Karibu kijana wangu.
Asante sana mzee Nongwa. Shikamoo baba.
Marahaba. Sukari.
Naam.
Muda mrefu hatujaonana, eh? Unafikiri kama sisi sio majirani? Yaani upo kweli hapa mjini?
Nipo mzee Nongwa. Sema pilika pilika tu za kazi na utafutaji. Maana bila kuhangaika mkono hauendi kinywani mzee.
Upo sahihi. Maana asiyofanya kazi ya asili. Kama unavyojua hapa mjini ni msitu mnene. Kila mtu yani ana kichaka chake.
Sahi mzee Nongwa. Leo nimekuja kwako nina jambo. Nimepata mchumba.
Sasa mchumba wako wewe mimi ananisaidia nini? Au unanitafuta lawama?
Hapana. Nataka kwenda kutoa barua ili nije kutoa posa nimuoe. Sasa nimeona wewe ni mzee na heshima zako na ambaye unaweza ukanisaidia jambo langu.
Sasa upo sahihi. Basi hilo ondoa shaka.
Nashukuru.
Limefika. Kwa hiyo kwa wazazi wake unapafahamu?
Ndiyo, alinielekeza kwa mjomba wake, japokuwa aliniambia wazazi wake wawili wote wamefariki.
Ni vizuri. Sasa andaa shilingi 50,000 ili tuambatanishe kwenye barua.
50,000 sio tatizo.
Naam.
Hii hapa.
Sawa sawa. Basi kuna tatizo.
Nashukuru sana. Mzee Nongwa, naomba unisaidie.
Hilo nimelipokea kwa mikono miwili. Usiwe na wasiwasi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana mzee.
Peti mwanangu, habari ya asubuhi.
Salama tu mama, shikamoo.
Marahaba, ameamkaje?
Ah, safi za kwako.
Naona umeamka mapema sana mwanangu. Na kazi zote umemaliza. Hongera mwanangu. Asante sana, hongera sana.
Ah, usijali mamangu. Ujue ndo kawaida yetu sisi kusaidia kazi zote za nyumbani hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba, za asubuhi.
Salama. Peti, habari?
Safi.
Juju mwanangu. Ndo naamka saa hizi. Unanitia aibu.
Mama, usiniseme sana.
Nini?
Mimi mwenzako leo sipo sawa kabisa. Mwili wangu hauna nguvu.
Tatizo.
Maungo yangu ya mwili yote yananiuma. Tumbo, kichwa, vyote vinanisumbua mimi leo.
Afu ni kweli mama, Juju haongopi. Hata jana usiku hakuwa upata usingizi kabisa, alikuwa anauguliwa sana na maumivu.
Pole sana mwanangu. Sasa ngoja nikaandalie chai ili mnywe na upate kwenda hospitali ukajue tatizo ni nini.
Mama, usiniandalizie chochote kile.
Kwa nini?
Mimi mdomo wangu nahisi hauna hata ladha na sitaweza kula kitu chochote. Acha tu niende hospitali kwanza.
Rashidi, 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 wa Rashidi.
Mimi siitwi Rashidi, mimi naitwa Mo.
Unafanana sana na kaka Rashidi. Vipi, mbona uko sehemu hii? Kuna tatizo gani?
Ni kweli mimi nina tatizo. Mke wangu sijui alipo, Lakini nikimpigia simu wala hapatikani. Kwa kweli jambo linaniumiza sana.
Pole sana kakaangu. Hata mimi nimetokea huko huko. Mamangu alinitenda sana.
Kwa hiyo umetumia njia gani mpaka ukawa na amani?
Njia niliyotumia mimi nilikuwa bize na kazi na kujichanganya na watu. Kilinisaidia sana. Kwa hiyo nawe nakushauri kuwa bize na kazi na ujichanganye na watu. Lakini ukikaa hivi unaweza kuchukua maamuzi magumu. Unaweza kunywa sumu au kujinyonga.
Naumia sana. Naumia sana. Unajua mimi nampenda sana mke wangu. Ila nashukuru kwa ushauri wako.
Asante kwa kunielewa.
Naomba namba yako ya simu kama utajali lakini.
Yep.
Asante.
Kuwa na amani.
Usijali.
Tatizo mahaba, Mola muhurumie,
Wenyewe. Habari ya saizi?
Njema, shida yako?
Kwanza tusalimiane, alafu nitaeleza shida yangu.
Salamu kwangu haina umuhimu.
Sawa. Bwana, mimi naitwa Mzee Nongwa. Nimeleta barua ya uchumba kutaka kumoa binti yako.
Tafadhali mzee, kuna mji wangu hakuna binti ambaye anahitaji kuolewa. Labda nenda kamuulize vizuri huyo alikuelekeza, lakini sio hapa.
Hapana, ni hapa hapa. Na binti yako mwenyewe anaitwa Mahaba. Amefiwa na wazazi wake hivi karibuni. No? Na wewe ndio mjomba wa mtu. Kwa hiyo wewe ndio mwenye uwezo wa kuweza kutoa idhini ya kuolewa Mahaba.
Mahaba namfahamu. Ni mtoto wa marehemu dada yangu. Hiyo barua yenyewe iko wapi?
Barua ipo, lakini nikaribishe kwanza ndani ili nituweze kutoa kwa heshima.
Ndani kwangu watu waingie ovyo ovyo kama unavyofikiri. Na kama unahisi kunipa nje hapa barua si heshima, tafadhali chapa lapa. Nenda kwenu kalime miogo.
Haya, nitatekeleza maamuzi yako. Hii hapa.
Siku ya kuja kuchukua majibu, njoo na huyu anahitaji kuoa ili tufahamiane vizuri.
Sawa. Hilo halina tatizo.
Baada ya wiki moja.
Baba mkwe.
Yaani kaka, nilipotoka huko Bagamoyo na nimepata mafunzo mengi sana. Hasa wameshajilika na stadi za maisha.
Hongera. Vizuri sana Wasiwasi. Mimi na imani mafunzo uliyoyapata yatakusaidia sana kuwa na hofu ya Mungu. Na kingine yatakusaidia sana kuepukana na tabia hatarishi na mambo yasiyofaa katika ujana wako. Kwa sababu unajua ukuaji una mambo mengi sana. Unaweza ukapitia kwenye vikwazo, unaweza ukapitia kwenye vishawishi, lakini kwa elimu uliyoipata itakufanya uwe na mwanga mzuri sana wa kujua jinsi gani ya kuepuka na vitu hivyo.
Kweli ndio maana nipo pale Youth najitolea kwa katika mafunzo.
Ah, upo pale Youth eh?
Yeah.
Vizuri sana. Sasa nitakupa ushauri mzuri sana ambao wa vitu viwili. Sawa? Ushauri wa kwanza, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii. Na ushauri wa pili, uwe na nidhamu. Kwa sababu sehemu yote ya kazi unatakiwa uwe na vitu viwili. Ufanye kazi kwa bidii na uwe na nidhamu. Usiwe na mambo ya majungu majungu, maneno maneno, kupeleka maneno maneno kwa mabosi nini, hiyo haitakusaidia katika maisha yako ya kazi. Kikubwa wewe fanya kazi na uwe na nidhamu.
Alafu kaka, kingine toka nije huku nimekuta kuna nguo za kike huku, kuna mpangaji nikamia.
Wasiwasi bwana, usiwe na haraka. Wakati ukifika nitakutambulisha mbele ya mlengo akiwepo mwenyewe, lakini kwa hivi siwezi nikakutambulisha.
Hawe niambie tu bwana, usiniambie kama huyu ndo mpangaji ili anijue mimi ndo mdogo wako. Sasa brother utakuwa unanificha.
Wasiwasi. Mbona una haraka? Unakuwa king'ang'anizi kama ruba. Hebu tulia kwanza. Ndio maana nikakwambia wakati ukifika nitakujulisha. Wewe si unajua mimi jinsi nilivyo.
Ndio.
Nikisema neno inatosha, inatosha. Sasa ya nini unang'ang'ania?
Haya.
Leo tunaongea kirafiki hivi. Kwa sababu kuna vitu ambavyo naviona unanifurahisha. Sawa?
Ndio.
Iko hivyo.
Vipi nikatoe kitu au tayari?
Hapana, chakula kiko kwenye hotpot.
Ah, kumbe tayari.
Yeah.
Haya, tunaenda kujumuika pamoja au?
Wewe nenda kale, leo sijisikii vizuri, yani hata hamu ya kula sina.
Haya, mimi tu pole bwana, mimi tu niende kapate kidogo.
Naumwa. Ila naomba uniletee kile kitabu changu kile cha masuala ya ujasiriamali na miwani yangu.
Ah, pale mezani.
Pale mezani.
Ah, poa.
Mjomba,
Naam.
karibu.
Asante. Kula.
Mjomba,
Naam mjomba.
sasa hivi naweza kuamini kile ulichowahi kuniambia. Sasa hivi naona kwa vitendo.
Mara. Umekumbuka nini mpaka unaamua kusema hivi?
Maisha ni sasa hivi ni mazuri, mahala pazuri, napendeza, yaani nakula chakula kizuri kama hichi. Asante sana mjomba.
Usijali. Ukinitii na kuniheshimu mimi utapata vingine vizuri zaidi ya hivyo. Yes.
Sawa mjomba, kwenye hiyo hata sikupingi. Unajua hiki chakula nilichokula nilikuwa sijawahi kula toka najitambua, nimepata akili.
Ngara, unajua ni mzuri sana. Alafu kingine sijawahi kukutania hata siku moja. Inabidi unipe furaha ya moyo.
Mjomba, sasa furaha gani ya moyo isiyoelezeka?
Naam. Ngara, kama nilivyokuambia, wewe ni mzuri sana. Inabidi tuwe wapenzi. Tena mapenzi yenye kupitiliza.
Mjomba, kwenye hiyo hamna hata shida. Yaani mimi nataka mapenzi yetu haya yafikie mbali sana, yaani mbali zaidi ya mbali. Yaani nataka watu wajifunze kupitia haya mahusiano yetu, mtu na mjomba wake. Itakuwa babu kubwa hiyo. Mjomba.
Tatizo mahaba.
Mahaba, mahaba. Mbona sikuelewi? Tatizo nini?
Sukari, kwa nini hadi mikono mitupu hapa?
Unamaanisha nini? Swali lako unashindwa kulielewa. Fafanua vizuri.
Kwa kuwa Ngara sio ndugu yako ndio maana alikushughulisha. Ngara yuko wapi?
Ngara sijamuona na wala sijasikia tetesi zozote kuhusiana na Ngara. Yaani ni kama miujiza. Ngara kayeyuka.
Unanijibu kiwepesi kabisa Sukari.
Kichwani kwako zimo kweli? Eti Ng'ara kayeyuka, unajibu kiwepesi tu. Umekuwa mzimu ule. Mwanaume gani sio jasiri wa kumpata Ng'ara? Na kuona mzembe sio jemedali. Yaani unashinda hata kumfukuza mdogo wako Deka, au unamuogopa?
Nyamaza! Unasemaje? Mimi ni mwanaume jasiri, shupavu, nisishindwa kitu chochote kile. Usinikosee heshima kiasi hicho.
Sukari, unaongea nini? Eti nisikukosee heshima kwa heshima gani? Kwa kipi? Mwenyewe ndo wajiona jasiri, eti mwanaume jasiri. Katika majasiri na utatoka. Na ukitaka kuthibitisha kama ni mwanaume lijali uliyekamilika, atoke Deka humu ndani, umlete Ng'ara. Ukiweza kufanikisha yote mawili utanioa.
Shit. Mahaba.
Sio hivyo unavyofikiria Ng'ara. Yaani namaanisha mapenzi kwa vitendo. Tuwe wachumba mimi na wewe, kupika na kupakua. Tuwe na mahusiano ya kimapenzi mimi na wewe. Yaani tuwe wachumba.
Jumbo Mbele. Hivi unajielewa kabisa unachokiongea? Hivi unajielewa unachokiongea kweli wewe? Mimi nikajua unakuja hapo unaniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia ujinga kabisa. Sasa sikia nikwambie, mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe. Siwezi kabisa, siwezi. Hivi nitaanzia wapi? Nitakuangaliaje usoni? Mbona nipa mtihani mgumu? Mimi siwezi.
Ng'ara, unakumbuka vile ambavyo nilivyokunasua kufa kwenye ajali? Na haya ni masharti yaliotoka kwenye kibubu. Na bila tufanya hivi utakufa.
Jumbo Mbele, hakuna masharti ya kibubu, hakuna masharti ya wapi. Hizo ni fitina zako wewe. Umeona yote hayo, yaani umenifadhili kokote, mbona haitoshi mimi nikulipe hayo? Jumbo Mbele, mimi siwezi. Kama kufa kwenye hili jambo, acha nife. Acha nife. Mimi nikifa si utafurahi? Ila tambua, mimi nitakufa kwa wakati wangu na wewe utakufa kwa wakati wako. Hakuna atakayebaki hapa duniani. Acha nife kwenye hilo.
Ng'ara, unajua mziki wa kibubu wewe utapigwa na radi, kichwa chako kinaweza kikapasuka hadi kupoteza uhai. Ukifa mimi sina hasara. Shauri lako.
Jumbo Mbele. Basi naomba muda nifikirie, nitakujibu.
Ng'ara, hakuna muda wa kufikiria. Muda uliobaki sasa hivi ni mchache sana.
Sawa. Kubali.
Sawa.
Lakini naona aibu.
Hapana, usijali. Tuingie ndani tukajilimbwase.
Kwa ndo leo leo?
Ndio. Utakufa. Ukuache.
Ah.
Dada, habari?
Salama.
Mambo?
Poa.
Samahani, si unaelekea wapi? Samahani basi kidogo. Mbona una haraka kiasi hicho?
Kaka vipi? Mbona unasimamisha watu barabarani si wajua?
Tafadhali naomba unisikilize. Mimi naitwa Mungu, sijui unaitwa nani?
Jina langu wewe linakuhusu nini?
Kikweli nimevutiwa sana na wewe. Nakupenda sana. Na kimuonekano wala hatupo sawa, lakini kiumri ninavyokuona ushafikia kuwa na mwanaume. Tafadhali nakuomba nikubalie ninachokitaka.
Yaani kaka, umekutana na mtu hamjuani, haumjui, hakujui, barabarani tu, alafu unaambia umempenda. Alafu sikia nikwambie, sio kila mwanamke anayetembea barabarani ukadhani ni malaya. Kama unataka kampani yako hiyo, nenda kwenye madangulo.
Ukatafute kampani. Sio ukasimamisha watu barabarani usiwajua.
Tafadhali, mbona kwa nielewe basi kwanza.
Wewe kaka wewe. Niache, sitaki.
Subiri basi kwanza.
Sitaki, niache.
Shida nyingi na tabu nyingi amekoma, matatizo mengi na shida nyingi amekoma, tatizo mahaba,